Dozen Selection.
Bro, pole sana na msiba brother.
Asante, asante sana.
Hizi taarifa zimefikia Watanzania wengi, lakini zimekuwa kama zina utata fulani hivi. Ndugu yetu amefariki kwenye mazingira gani?
Hakuna mtu anayefahamu, lakini najua ripoti ya polisi itaeleza vizuri sana, kwa sababu ni mwili umeokotwa, na unajua kama mwili umeokotwa maana yake ni mazingira ambayo yanahitaji uchunguzi wa polisi. Umeona? Kwa hiyo hapa tunasubiri ripoti ya polisi ambayo itaeleza kifo chake kilikuwa kinahusisha nini, kama ni kugongwa na gari, kama ni kupigwa au chochote kile, lakini mara nyingi uchunguzi ndio unaweza ukaeleza zaidi, kwa sababu hakuna mtu aliyeshuhudia hilo tukio, na si tumeenda kwa ajili tu ya kutazama mwili kama kweli ndugu yetu, kweli ndugu yetu basi.
Pengine taarifa za awali, nani ambaye aliwaletea nyie kama management yake?
Kuna mzee alimpigia simu ambaye anasema aliokota gitaa, akaokota na simu, umeona, akapeleka serikali ya mtaa. Kwa taarifa zikamfikia Rhino, Rhino naye akatupigia. Bahati nzuri tukatoka tukaelekea sehemu ya tukio ambayo ni serikali ya mtaa pale Makonde, na alikuwepo timu ya watu wawili kutoka ofisini, alikuwepo Rhino, alikuwepo kaka yake ambaye anaishi Ununio, umeona. Kwa hiyo baada ya kufika pale tukaelezewa na nini na nini, lakini Makonde ndo vitu vyake viliokotwa, ndo tukaanza kupata wasiwasi. Baadaye baada ya kufuatilia sana polisi, hospitali, tulikutana taarifa ya Muhimbili kwamba alipokea miili miwili, umeona, Kazbala, lakini ni sehemu ya sehemu tofauti tofauti, na mmoja ndo alisema ilitokea ni kwa ajili ya alipigwa risasi, lakini yule mwingine haijajulikana alipata tatizo gani, umeona. Kwa hiyo lakini akasema sasa huu mwili mwingine ulikamatwa Afrikana. Tukaangalia Mbezi Makonde na Afrikana kuna ukaribu pale. Kwa hiyo tukarudi Afrikana kwa ajili ya kwenda polisi kuulizia maeneo ya pale hilo tukio na nini. Kizuri ni kwamba polisi akatuuliza maswali, lakini pia akawa anaelezea marehemu ambaye ameokotwa yuko vipi, na details ambazo alikuwa anaziuliza ndio details ambazo MBALAMWEZI alikuwa nazo, ambao ni tattoo ya mkononi, aliuliza ametoboa masikio, matundu makubwa, umeona. Kwa hivyo hizo ndio vitu ambavyo aliuliza, na baadaye alivyojiridhisha akasema bwana, wewe ni ndugu yenu amefariki, umeona, yuko Muhimbili. Ndio kwenda Muhimbili kuangalia kweli ni MBALAMWEZI. Yeah.
So taratibu za mazishi sasa hivi Watanzania wengi wanataka kujua taratibu za mazishi ziko vipi, msiba uko wapi na nini kinaendelea.
Kwa sababu issue yenyewe inahusisha uchunguzi wa polisi, so ripoti ya polisi na polisi wao ndio wanaweza wakaturuhusu sisi tuzike. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wako Muhimbili, tunasubiri polisi waturuhusu tuzike. Na nafikiri kesho tunaweza tukazika, labda kama tutapata na nini mapema, tunaweza tukazika hata kesho. Yeah.
The Mafik wanakaa kama timu muda wote, mara nyingi sana wanakuwa kama timu. Yeye aliwezaje kuondoka peke yake? Labda alikuwa ameenda kufanya show ama alikuwa ni matembezi ya kawaida ama ilikuwaje?
Okay, tulitoa video na siku ambayo tumetoa video nafikiri ni siku yao kesho yake, sina kumbukumbu kamili. Rhino alikuwepo na MBALAMWEZI. So amenunua mkate, wanataka kupika chai wale nini. Rhino akasema mimi naenda kwetu studio kwa ajili ya kuchukua video niipeleke kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Umeona? Kwa akamwacha MBALAMWEZI. Wakati ameondoka Rhino akaenda kufuata video, amekaa sana ofisini. Anarudi anakuta ule mkate hujaliwa na MBALAMWEZI hayupo. Umeona? Kwa ndo akasema inawezekana labda tu kawaida kwa sababu video imetoka, labda anaenda sehemu naye kupeleka au nini. Umeona? Na mimi nilizungumza nao nikiwa Burundi, nikamwambia bwana, sehemu fulani na sehemu fulani peleka video, nenda kasaini kwamba umefikisha video. Umeona? Na siku hiyo pia nikaongea na MBALAMWEZI, akawa ananipa feedback ya video, watu wameipenda nini walivyoiona YouTube. Umeona? Ongea na Rhino, ongea na Madai, umeona? So tulikuwa tunafurahi yani comments nzuri, umeona? Kwa hiyo alivyomwona hajarudi kesho yake mpaka saa 6 bado akawa na wasiwasi. Mbona sijamuona na mbona hapatikani?
Umeona? Ndio wasiwasi ulipokuja. Lakini wasiwasi ulizidi zaidi baada ya kuambiwa vitu vyake vimeokotwa. Yeah.
Tukushukuru sana na pole tena.
Asante sana.